Hello guys, karibuni sana kwenye channel yetu. So kama ni mgeni basi hakikisha una subscribe na like na kushare. So guys, anyway. Yes guys, leo tuko kwa mrembo Faiza Ally. Wengi mnamfahamu kutokana na ugomvi wake na aliyekuwa ex wake au baba mtoto wake mheshimiwa. So mara nyingi siku zote amekuwa akilalamika, akitoa malalamiko yake, lakini leo basi ametoa shutuma nzito kwa mke kama mke mwenzie, nasema kwa Happy ambaye kwa sasa ndio mke wa Sugu, na madai hayo mazito anadai kwamba mke wa Sugu ni mshirikina na anadai kwamba ndio anayesababisha kusiwepo kuna mahusiano mazuri kati ya Sugu na mtoto wake ambaye amezaa na Faiza. Sasa basi nisiongee mengi, twende basi tukamsikie mwenyewe Faiza akielezea mwanzo mpaka mwisho ilikuwaje mpaka kufikia hapo na mambo mengi zaidi. Lakini kama haitoshi tukumbuke tu Faiza ameamua kukazia jambo hili. Alishawahi kuongea mara nyingi, lakini amekazia baada ya Mange Kimambi kuweka habari kama hiyo pia kwenye app yake. So Faiza Ally ndo na yeye sasa akakazia kwamba jamani, mmeona nilichokuwa nakisema sasa ndo iko. So tukamsikia Faiza mwenye kwa maneno yake na madai yake haya mazito kwa Happy. Twende tukamsikie.
Umeshanielewa? Miaka 11 umenifanya ni, yani umetukosanisha mimi kupata haki ya kama mzazi, haki kama ya mtoto, umetufanya kila siku tumekuwa maadui. Ina maana wewe ni 100% wa mfarakano wetu kwa asilimia, kwa sababu kila tunapotaka kuwasiliana inaonekana kwamba mimi ni tatizo nikiwasiliana na yule mtoto mtu, alafu nikiwa nawasiliana naye wewe unaenda kufanya cha kufanya, na mimi binadamu lazima nikasirike, nimefanyaje?
100. Anachungulia, anachungulia. Eh,
Kwa hiyo nikiwa nimefanyaje, kwa hiyo lazima niseme. Nikisema naonekana kama vile namuonea wivu, umeshaona au vipi?
umeharibu.
Lakini kumbe na mimi kwa upande wangu lazima nijitetee na lazima haki za mtoto wangu zipatikane. Kwa mfano kama sasa hivi mimi niko huku Dar, sijui haki yoyote ya mtoto wangu kwenye maisha yake. Sasa sio sahihi, umeelewa? Kwa hiyo haya mambo yaliyoandikwa yamenigusa, na mimi ninachosema hivi, mi sijuagi kushiriki swala la ushirikina kabisa, hata siku moja. Hata hiyo ilinikuta tu kwa sababu ya mgonjwa. Na hapo zamani nilikuwaga najitahidi, nikiona baba mtoto wangu na mtoto wangu hawaonani, moyo wangu unaniuma kama mzazi, naenda kufanya dua, unakuta tena baba Sasha amemtafuta mtoto wake. Nilifanya mara hizi, mwisho wake nikasema huyu si haya hawezi kuwa maisha yangu, yaani hawezi kutani maisha yangu na mimi tena yawe ya kwenda kwa maustazi, naacha. Huwezi amini, nikiacha na huku mawasiliano anafanyaje? Ndio nilipogundua huyu huwa anafanya. Kwa hiyo nikaacha, nikaachaga tu just like that. Na kweli nilivyoacha for all this year. Nani ana jamani? Just give me some time, Chapi. Mommy's beats. I just need like 10 minutes, okay? Okay baba, thank you. Kwa hiyo nimeguswa, yani nilivyosoma pale palivyoandikwa kuhusu mambo ya uchawi na ushirikina, imenikumbusha vitu vya mbali. Yani imenikumbusha vitu vya mbali, ingefikia unapelekwa mahakamani bila kosa, unanyimwa haki zako bila kosa, mnatengenezewa uadui wa mtu ambaye hujawahi kugombana naye, unajikuta na wewe unamtukana tu kwa sababu na wewe una hasira, unajikuta unamtukana, unasema maneno ya ovyo.
Unafikiri simshakandamizwa
Sasa maskini tumejizalilisha for years na tumemzalilisha mtoto wetu for years kwa sababu ya ushirikina. Unajua ushirikina una nguvu kubwa sana.
sana sana, farakanishwe, mnakuta mnagombana pasipo na sababu
Alafu huwezi kuamini mimi na baba Sasha Saumu tunaonana kama nilivyokuambia juzi tulivyoonana. Tukionana hatuulizani ilikuwaje wala mlifanyaje.
wala habari gani, hamna.
Hapa tuna mawasiliano, yani kwamba namba zangu anazo, namba zake hajawahi kuniuliza he, kwa nini umesema, kwa nini umefanya. Mimi simuulizi kwa nini umesema, kwa nini umefanya. Nikienda kumshusha mtoto au kumchukua hatuulizani. Maanake kama tungekuwa maadui wa kiasi hicho tungekuwa ananiona basi hata tunagombana. Lakini tena tukionana kama hiyo alioniambia hivi juzi ndo nimecheka nikasema haki ya Mungu ushirikina upo. Eti alafu ukienda kwenye mitandao useme mimi nakukimbia, mimi ndo nakukimbia. Eti nikabaki nimezubaa nacheka. Alafu kila mtu akaondoka zake.
Hata hawezi kuuliza kwa nini ilikuwaje au mimi niulize kwa nini ilikuwaje. Yani tumekuwa kama tumepumbazwa fulani hivi. Ndio maana nasema hivi kila siku, hata kama leo tutaitwa na yoyote, hata rais akituita aulize hivi nyinyi mnagombaniaga nini? I swear to God hakuna atakaye.
Hakuna, hakuna
Na hata kama tutajibu tu upuuzi ambao hauna kichwa wala miguu.
wala
Yani there's something, mimi naamini kuna kitu ambacho kipo, mimi na yeye wote hatukijui, lakini kitu ambacho mimi naweza ambacho kitaishi, yani hichi kitu kitaishi kwamba na kinaishi of course, kwa sababu yani ni kitu kipo, sio kitu kigeni ambacho nitaenda kukiongea. Ni kwamba kila ulichokifanya duniani kina malipo yake.
lazima alipwe hapa hapa.
Kila ulichokifanya duniani kina malipo yake. Na ninasema hichi kitu kikuingia akilini. Mimi na baba mtoto wangu tulipendana sana. Mtoto wetu ni dream baby. Tulikaa tukaongea, tukampanga, tulipanga mpaka na university anayosomea, atakayosomea mtoto wetu. Kama ulishiriki kwa namna yoyote kuleta mfarakano, insha Allah Mwenyezi Mungu hata kuacha uwe na amani maisha yako yote. Na mimi ninaapa mbele za Mwenyezi Mungu, kama niliwahi kushiriki chochote, Mwenyezi Mungu anihukumu kabla sijakufa, tena anizalilishe, kila mtu aone kwamba nimezalilika, niliwahi kufanya ushirikina kwa namna yoyote. Lakini kama sijafanya na umenifanyia, naomba Mungu anipe uhai niishi, niendelee kuona, kwa sababu mpaka sasa hivi watu wameona vingi,
Amen.
umeshanielewa eh? Lakini havitoshi. Yaani Mungu hivi havitoshi, naomba uendelee kuonyesha.
Vizidi kuonekana.
Na kuomba Mwenyezi Mungu wangu endelea kuonyesha, yani endelea kuonyesha adui mmoja baada ya mwingine. Tena waanike Mwenyezi Mungu, yani waonekane. Wenyewe si wanafanya kwa siri. Sisi tunaoongea kwa dhahiri ndo tunaonekana kama vile is coming is go.
Machizi.
Mwenyezi Mungu naomba uwadhalilishe maadui zangu wote. Leo ameshikwa na ushirikina, kesho ashikwe na kitu kinginewe. Amani walioiondoa kwenye maisha yetu, na wenyewe kwao amani hiyo iondoke.
Amen.
Amen. Basi ndo hayo tu jamani, kwa herini. Mwanangu ananigongea. Nimefurahishwa sana na hiyo habari, imenikumbusha habari nyingi sana. Na yes, so na baada ya kusema haya sijajua kitakachotokea, but it's very okay. Niko tayari kuface kila kitu. I'm here.